Mradi wake mpya hapa ambao unaenda kumwongezea kipato hivi leo.
Ujugu mimi sio mwenzangu, Ujugu ni kijana wangu. Ndio maana utaona kwenye hii mitaa ambayo yeye amefungua hapa Msaada Garage, mimi hapa ndo nyumbani kwetu. Ingawaje siishi huku kwa miaka kadhaa, lakini hapa ndipo nilipokulia. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Unajua Ujugu sio mtu wa ndui. Ujugu ni mtu ambaye anatamani kama unamsupport, umsupport kwenye kitu anachokifanya. Tulikuwa kwenye banda, hata lile banda tulichanga sisi kulijenga. Ujugu atakuja kukwambia. Leo Ujugu amekuja amefungua saluni nzuri, alafu ni katikati ya mji lami ile pale. Unajua Dar es Salaam ni Mwananyamala. Yaani kama hujakuja Mwananyamala we Dar es Salaam upajui. Ndio maana sisi wabishi wote tumetokea Mwananyamala. Kwa hiyo ni jambo zuri, tunampongeza na tutamsupport. Unajua Ujugu sio shabiki wa Simba wala sio shabiki wa Yanga. Ni shabiki wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ana nafasi ya kupewa support na mashabiki wa Yanga wote na mashabiki wa Simba. Hapa kuna matawi matawi ya Yanga kama Msisiri, Dunga, yote yako hapa. Lakini pia tawi la mastaa wa Yanga liko mtaa huu. Kwa hiyo ni watu ambao pia wataendelea kumpa support, lakini Simba nao watakuwa wanampa support na wanajamii kwa ujumla. Kwa sababu sasa rais wa Mwananyamala nitakuwa nanyoa nywele hapa. Kwa hiyo wakazi wa Mwananyamala na Kinondoni wote watakuwa hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Ujugu, tunampongeza. Hajakaa kinduindui. Unajua vijana wengi hawataki kufanya kazi. Wanatuiga sisi. Sisi ni maserebu. Sisi tunaweza tusikuwe na kioski wala saluni kama hivi, lakini mimi ndio kioski chenyewe. Yaani mimi unavyoniona mimi ni saluni. Mimi ni banda kama la Ujugu lile la Buza. Kwa sababu mimi kuna kitu nakifanya, hicho kitu ndio biashara yangu. Kwa mimi siwezi kwenda kujumua simu, mimi ndo simu yenyewe. Kwanza vijana raia wa kawaida nao wameingia kwenye mkumbo huo, wanataka kuishi kama na wenyewe ni macelebrity. Yaani kwa sababu tu anaonekana Insta na nini, hawataki kazi, wanapiga vizinga hujawahi kuona duniani. Lakini Ujugu alianza banda, sasa hivi ana endorsement mbalimbali huko kwenye mambo ya kubeti huko. Wanaitwaje wale watu wa kubeti?
PMBet, NBC Bank,
PM Bet. Anafanya mambo ya kubeti. Mimi nimeokoka, mimi sitangazi matangazo ya betting, japo wamenifuata wengi. Lakini mimi dini yangu hairuhusu au ya pombe, sifanyi hizo biashara. Lakini Ujugu anafanya hiyo, NBC Bank anafanya, Asas, Boni Yai.
NBC Bank, Boni yai mayai.
Wewe fikiria mpaka mtu anauza mayai balozi Ujugu. Hii yote ni kujiongeza, na sio kwamba labda wakina Boni walimfuata, yeye mwenyewe anapeleka proposal, bana brother, mimi naweza nikaongeza kitu hapa. Wanaangalia anaongeza. Leo hii kuokota okota MBet, Boni Yai, Asas, NBC amewekeza hapa. Hivi ndivyo vijana tunatakiwa kufanya. Lakini haya yote yamewezeshwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana wanaweza kufanya kazi kwa uhuru na kujiongeza kwa sababu nchi yenyewe, sera ya nchi inaruhusu. Sera ya nchi ingekuwa iruhusu, usingeona haya mambo haya yanatokea. Vijana wangekuwa, kuna wakati hapa vijana walikuwa na njaa kiasi kwamba miaka 5 6 nyuma, Ujugu huyu ukimpa biskuti za mtoto hazifiki, anakula njiani. Hali ilikuwa ni tete, kila unachofanya akiendi. Lakini tangu ameingia rais huyu wa awamu ya 6, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, leo unaona kila kijana yuko mtaani anahangaika. Sio Ujugu tu, vijana wengi waoni mtaani. Nenda China. Mimi nimekwenda China. Nimefika China nimekuta Watanzania kama wako Kariakoo. Hivi kila mtu anafanya biashara. Kwa nini? Kwa sababu nchi yetu imefunguka na sera ya rais wa nchi na serikali yetu kwa ujumla inaruhusu vijana, hata kama unapambana kwa udogo, lakini ukosi riziki. Kwa hiyo unaona leo Ujugu from Buza to Kinondoni Mwananyamala ni hatua kubwa. Hii ni big achievement. Yaani amefanikiwa parefu. Na kama alivyosema Haji, leo tumeanzia hapa, lakini mwaka mmoja unaokuja naamini Ujugu atakuwa mbali. Karibuni kwa mengine sasa.
Jimmy, wiki mbili zilizopita ulitangaza kutoka Chadema kurudi CCM.
Yeah. Yeah.
Kwenye harakati za 2015 2020 mlikuwa mnahesabika, ulikuwa wewe na Nay wa Mitego, Shamsa Ford na baadhi ya wasanii wengine wakina Roma 20.
Tulikuwa 20.
Wewe peke yako umeamua kurudi, wakina Shamsa walirudi 2020. Wewe umeamua.
Hawakurudi. Shamsa hakurudi. Shamsa ulikuwa tu uoga wake wa maisha. Alikuwa hawezi kusimamia anachokiamini. Alikuwa bado ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ila unajua huku duniani yani watu wanaishi kimawenge mawenge. Ila juzi ndo amerudi rasmi. Tuendelee ndugu mwandishi.
Swali langu ni kwamba wanasema kwenye mitandao kwamba wasanii wengi mnaoenda CCM mnanunulika.
Nimenunuliwa.
Je, wewe umeenda CCM kwa mipango yako au kama wanavyosema kwenye mitandao?
Kwanza nikwambie kitu, kwenye hotuba yangu nilieleza kwa nini tulikuwa hatuungi mkono serikali ya CCM. Kwa sababu kwanza sisi tulikuwa tunapigania maendeleo, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, tume za uchaguzi ziwe huru, maendeleo ya nchi kwa ujumla. Haya ndiyo mimi nilikuwa nayapigania. Na brother, nataka nikwambie moja kati ya watu waliowatesa sana CCM ni mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa siamini kabisa katika CCM. Ndio maana hata juzi nilivyoenda CCM kila mtu ameshangaa. Kwa nini? Kwa sababu shekhe, mimi ni Mnyakyusa. Mimi siwezi kukwambia Pepsi ni bia. Bia ni bia, Pepsi ni Pepsi. Ulikuwa ukifika kwenye peji yangu, ukipita kwenye peji yangu, ukifika muda wa kumkosoa rais na serikali yao, nilikuwa nawakosoa. Wenzangu, Jimmy bwana wewe, niambia vipi? Mimi hivi ndivyo ninavyoona. Lakini huyu mama Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia kwa mara ya kwanza kwa muda mfupi, maendeleo yaliyoko kwenye nchi yetu hayajawahi kufanyika kwenye kipindi kifupi kama hiki. Leo hii tunazungumzia SGR. Nimeisema kwenye hotuba yangu juzi. SGR. SGR huyu mama aliikuta iko chini ya 50%. Haikufika 50% ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Leo shekhe, Wanyakyusa wana msemo mmoja wanasemaga tufikire tukali, yani unaenda mbali. Leo Mnyakyusa kwambia tufikire, anambia yeye tulipa Dodoma. Yaani ukisema tu tumefika wapi, umeingia kwenye SGR, uko Dodoma umefika. Kwa muda masaa matatu unatoka Dar unaenda Dodoma, unarudi. Unaweza ukaenda Dodoma mara tatu kwa siku. Lakini tumeona miundombinu ya barabara, tumeona mabweni, tumeona namna mashule yalivyoongezeka, vituo vya afya, hospitali za kanda na wilaya. Mimi ni mwehu kiasi gani niendelee kusema napinga? Yaani kupinga ni kusema huyu mama hajafanya kazi. Haiko hivyo. Kwa hiyo mimi nimejiunga CCM. Utanunuaje mimi? Yaani wewe unanunuaje? Shekhe, mimi nafanya sinema. Na kwa nchi hii ya Tanzania huwezi kutafuta watengeneza sinema watano ukalikosa jina langu. Napata hela nyingi kwenye sinema zangu. Mimi nimefanya vizuri, nimeleta mageuzi makubwa kwenye industry ya filamu. Ni mimi niliandika masinema kama Ndondo uliyemchokoza Kaja, Kimenuka, masirizi kama Panguso. Nchi hii series gani imewahi kufanya vizuri kuliko Panguso? Ni mikono yangu, napata riziki yangu. Leo hii unapozungumzia, kwa mfano nikwambie, kwa mfano Twitter. Twitter huwa hawajisogezi sana watu wa Bongo Movie. Lakini leo ukienda Twitter, memes zote anatajwa Mjomba Lusajo, kile nakifanya kwenye Jua Kali. Nitajie mwigizaji mmoja wa sinema ambaye yuko kwenye series sasa hivi tunavyozungumza, ziwe series za Azam ama za DSTV, anaye trendi kuliko mimi, anaye trendi kuliko Ankoru. Nitajie mmoja. Wote nimekanyaga, nimetupa kule. Unaninunuaje yani? Mimi sijanunuliwa. Na nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu kile ambacho nilikuwa nasema hakipo kwenye nchi, huyu mama huyu daktari amekifanya. Sasa kama unabisha wewe utabariki kuwa mchawi tu, kwa sababu kila tunachosema leo hii brother, nimezungumza juzi, Chadema walikuwa na wafungwa wengi magerezani, wafungwa wa kisiasa. Huyu mama amewatoa, amebaki mtu mmoja tu mwenye kesi, mmoja tu. Wafungwa wote wako nje. Nani anaweza kufanya hayo? Wakina Lissu hao wanaopiga kelele walikimbia, leo wako kwenye nchi hii. Wakina Lema walikimbia, leo wako hapa na wameanzisha tone tone. Na mimi nataka niwaambie Chadema kupitia hii tone tone walioianzisha, hii tone tone wenyewe wamesema ni kamchango. Kuna kitu kinaitwa no reforms no election. Hii ni vile nyinyi watu wa nje hamwezi kuelewa lengo la huu mpango. Chadema hakuna mia. Wamemtukana Mbowe, Mbowe alikuwa anatoa hela zake mfukoni kuendesha kile chama. Tajiri anuniwi. Wamemtukana Mbowe, sasa hivi mia hawana. Nini kimetokea? Wameshindwa kuandaa baraza kuu, hawana hela hata ya ukumbi. Mkutano wa juzi pale ulispendi milioni 700. Milioni 700. Chama kilichangia milioni 300 tu. Nyingine zote alitoa Mbowe mfukoni mwake. Hawana hela. Kwa hiyo wanachokitaka, wanataka kususia uchaguzi ili wawaambie wananchi na wanachama wao kwamba hakukuwa na uhuru. Wakati CCM, serikali iliandaa huu mfumo wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi na tume huru, na viongozi wa vyama vya siasa wote walishiriki kutoa maoni yao. Wametoa maoni yao, vitu vimebadilika. Sasa hizi hawana mzigo, wanasema no reforms no election, ni kususia uchaguzi. Sasa kupitia hii tone tone walioileta, Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kuona Chadema hawashiriki uchaguzi huu. Hiyo tone tone na sisi tunaenda kuchanga. Hii sio mara ya kwanza kuwachangia Chadema. Mtakumbuka miezi minne mitano tu iliyopita Tundu Lissu amechangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili kwenda kutengeneza gari yake. Hamkuwepo? Si mliandika nyinyi waandishi? Kwa hiyo tunakwenda kuwachangia hata hii tone tone, wakose sababu. Tunataka wakati tunawapiga tuwapige na wananchi wajue hawa wamepigwa. Yaani mtu aseme sisi hakuna kususa. Na tunamwambia msajili wa vyama vya siasa, chama kinachosusa uchaguzi kifutwe. Kwa nini? Kwa sababu leo hii Simba tarehe 8, kwa sababu Simba anamuogopa Yanga, wote mnajua, amekandwa goli 9 mechi 4 mfululizo. Akisema tarehe 8 singizi timu, TFF watachukua hatua. Maana yake Simba ina uwezo wa kuondolewa kwenye haya mashindano. Sasa Chadema wasiposhiriki uchaguzi, tunamwambia msajili wa vyama vya siasa afute hiki chama. Kitakuwa ni chama cha wahuni. Chama cha wahuni. Kwa nini wanaogopa kwenda kwenye uchaguzi? Wamegawanyika. Kuna kundi kubwa sana la Mbowe na kuna kundi kubwa la Tundu Lissu. Kwa hiyo hawa watu wa Mbowe ndio wanaosisitiza kwamba nyie mlisema Mbowe ni legerege, mlisema Mbowe anafanya maridhiano na serikali. Kama anafanya maridhiano na serikali, manake huyu ameonja asali. Wamemwita a billionaire Freeman Aikaeli Mbowe, eti amelamba asali. Utamlambisha asali gani Mbowe wewe? Mbowe ni tajiri wa kutisha. Kuna asali gani ya kumlambisha? Ni matusi tu na kukosa shukurani. Sasa hili kundi la Mbowe linawaambia hawa kundi la Lissu, nyie si mmesema Mbowe amelegea? No reforms, no election. Ndio unaona wakina Yeriko Nyerere muda wote wametoka hadharani. Wanaposema vile wanataka kumuona Tundu Lissu. Je, ulikuwa unataka kuwa kiongozi kwa kumchafua Mbowe ama uliokuwa unasema unamaanisha? Sasa wakisusa uchaguzi huu, msajili afanye kazi yake, lakini Watanzania waelewe kwamba hawa watu hawajajipanga, hawana uwezo wa kushika dola. Tutawapiga hawa mpaka siku Yesu anarudi.
Tumalizie Jimmy kwenye michezo kidogo.
Wewe una swali la michezo ama hilo? La michezo? Twende huko.
La michezo. Ngoja niulize.
Anza anza Almasi, anza.
Twende ndugu yangu.
Jana tumemwona msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally akizungumzia swala la kampeni mpya wameanzisha ya kupata point 30 kwenye mechi 10 zilizobaki. Huku akisema wanaanza na mechi ya kesho dhidi ya Coast, wanahesabu mpaka zitimie point 30. Huku Yanga ikibakisha michezo 9, Simba ikiwa na 10. Leo Yanga ikicheza inabakisha michezo 8.
Yes.
Kampeni hiyo imeanzishwa jana na moja ya mechi ya tarehe 8 nayo ipo kwenye hiyo point 30. Unaizungumziaje hili swala la wakati huo leo chama lako liko uwanjani unacheza na Pamba, na Pamba jana wamepewa kitita kizito sana?
Wewe ukimwangalia yule Ahmed Ally zimo kweli kichwani? Yaani wewe unavyomwangalia zimo. Kwa sababu shekhe ni kama hapo unakuja unamwambia Ujugu paa juu, wakati unajua kupaa kuwezekana. Yaani Simba anawezaje kupata hizo pointi 30? Juzi nilikuwa namwambia huyu huyu Ujugu, na ni mbishi sana naye wakati mwingine. Nilikuwa namwambia huu mpira ninavyoona Simba wanavyocheza, akija kucheza namna hii alivyokuwa anacheza na Azam, akicheza namna hii na Yanga, kuna jambo jipya litatokea kwenye anga hili. Kuna jambo jipya litatokea. Ni vile Azam walikuwa sio wazuri sana kwenye kutumia nafasi. Shehe, wale Simba ukiangalia mechi zao, ukitaka kutafuta uhalali wa mechi walizocheza, Simba sasa hivi ni ya 9 kwenye ligi. Mechi zote za kubebwa bebwa na maarifa. Mechi zote wanabebwa bebwa. Wanabebwa yani mpaka aibu. Unaona? Kwa hiyo hii timu haina uwezo. Mimi nilifikiri kama huyu msemaji wao angekuwa timamu angesema mtuache tujenge timu, then tuje tuanze mwakani kushindania ubingwa. Sisi Yanga Afrika hatuko tayari kuachia ubingwa. By force, by fire. Hatuko tayari. Na hayupo mtu atatufunga sisi from now on. Hayupo. Na nataka nikwambie, mechi ya Simba na Yanga tarehe 8 hatuendi kumfunga mtu goli moja. Hatuendi kumfunga mtu goli moja kwa quality tulionayo, mwalimu tuliye naye, hamasa tulionayo, tutamfunga Simba goli kuliko goli zozote tulizowahi kumfunga wakati wowote kwenye nchi. Siku ya tarehe 8. Shika maneno yangu, kwa sababu unamwangalia Pacome, halafu unamwangalia anaenda kukabwa na mtu anaitwa Hamza.
Jamani, hawa kina Hamza wengi ni mafundi carpenter. Kwenye mpira wametoka wapi? Aenda kukabwa na Hamza ama na yule Chemaloni ambaye ndio kila muda anawafungisha. Simba timu yao ni ya kawaida. Na mimi nataka nikwambie katika mechi ambazo sisi Yanga hatufikiri ni hiyo mechi. Sio mechi tunaenda kama tunacheza na Prison. Tutamfunga yule Simba kwa viwango ambavyo hajawahi kuviona. Na sisi tunachukua ubingwa, sio mwisho wa ligi. Tarehe 8 sisi tunaanza kutangaza ubingwa. Tarehe 8. Tarehe 8. Na waahidi tena, kama Simba atapata hata draw, waandishi mko 11, milioni milioni.
Bwana Jimmy, ulitoa hadi Dodoma kwenye birthday ya GSM ukuitekeleza Jimmy.
Milioni milioni. Nipelekeni polisi. Dodoma nilisema kama Ibenge atapata draw. Sasa alipata draw, alishinda.
Yeah.
Alishinda Ibenge, au sio shekhe?
Maana haikutimia.
Nilisema akipata draw. Na nataka niwaambie tarehe 8 Simba akipata draw, wote tukutane hapa Ujugu Arena, nawapa milioni milioni. Hizo mimi ninazo tu, yani ninazo tu. Hizo.
Mafufu.
Simba akishinda inakuwa 2-2, naongeza. Nitakuwa yani nimeandaa milioni 25. Akishinda Simba, nyie waandishi 11 nawapa milioni mbili mbili. Akidraw nawapa milioni milioni. Yanga hiyo siku anaenda kumfunga Simba goli ambazo hajawahi kumfunga. Nawaambia. Nawaambieni.
Una kibarua leo dhidi ya Pamba.
Na jana tumeona ahadi na imetolewa advance milioni 10, leo akishinda na kumalizia milioni 10.
Ahadi juu amepewa.
Sasa milioni 10 ndugu yangu hizo si hata Mzize tu angewapa kama wana shida nazo. Shekhe, unajua tunazungumzia klabu ambayo kwa mwezi tunalipa mishahara milioni 900. Mishahara ya Yanga Afrika. East African Central hakuna timu inalipa mishahara mikubwa kuliko Yanga. Milioni 900. Sasa unawapa wachezaji milioni 10 timu nzima. Ili wakagawane shilingi ngapi? 4,000 4. Yaani we mtu umpe 4,000 akamkazie Pacome 4,000. Kwa sababu yeye mpaka kocha anaitaka. Mpaka yule mfua bipsi anaitaka hiyo milioni 10.
Hii ni ya benchi la ufundi, sio wachezaji, ndio benchi la ufundi yote kwa pamoja na wachezaji na makocha.
Sasa milioni 10 anagawana shilingi ngapi ngapi? Shekhe, timu yetu kama ya Yanga haigawanyiki mpaka ukope hiyo. Yaani mpaka uwe na kalkuleta. Hii unakopa unaweka kwa huyu ndio unaweza ukaigawa. Shekhe, sisi timu yetu ya Yanga jinsi ilivyo, tuna wachezaji wenye quality kubwa. Hili kila mtu analijua. Lakini mwalimu tuliyempata, labda nikwambie hivi ndio utaelewa. Kwa zaidi ya miaka 15 Yanga Afrika haijawahi kupata mwalimu mwenye CV kama za mwalimu huyu aliyepo sasa hivi. Huyu mwalimu amecheza Champions League mara mbili shekhe. Finali za Champions League mara mbili. Huyu mwalimu shekhe amefundisha vile vilabu sijui MC Alger sijui nani huko Uarabuni vikubwa. Utaona huyu mwalimu amekuja kwa muda mfupi sana. Ni kama alikuwa anawafundisha ndotoni, lakini wachezaji wamekopa ule mfumo wake. Anapiga mtu 6-5 6-5. Sasa huyu anayekuja, kuna mtu atapigwa goli 10 pale Taifa, watu watafariki.
Jimmy, tumalizie na ile la mwisho nataka kulisahau. Jana mchezo wa JKT pamoja na jana Ken Gold tulikuwa tunaushuhudia pale Meja Isamuhyo.
Ken Gold.
Kuna tukio lilikuwa linaendelea dakika 45 za kwanza. Achana na tukio la penalti, kuna tukio la wachezaji wa Ken Gold kutoingia vyumbani. Hii ni mara ya pili mfululizo tumeliona Singida kuingia vyumbani wakapata matokeo pale ya sare, wakapata pointi 1. Jana Ken Gold amepata matokeo ya pointi 1, japo Yanga naye kasare, lakini yeye Yanga aliingia vyumbani.
Yanga kadraw. JKT ni matwini wa Makolo. Psss, watu wameanza kushtuka. Sisi daktari wetu alisema kuna hewa si ya kawaida humu. Daktari wa Singida akasema hivyo, Singida wakatoka nje. Kwa hiyo haya mambo na haya tuambie TFF kama wanashindwa kumanage hivi vitu, alafu wanasubiria tusiingie kwenye vyumba waje watupige faini, ipo siku hatutapigwa faini, tutawawamba makofi. Kwa sababu pale Isamuhyo tena pamekuwa sio salama. Sio salama. Sasa sijui ni magwanda yale, sijui ni vitu gani. Sio salama. Haya nayasema bila wasiwasi. Wakinitafuta niwape namba zangu. Sio salama. Yule meneja wa ule uwanja anatakiwa kuchukuliwa hatua. Yanga kalalamika, Singida kalalamika, kila timu inaenda inalalamika. Kuna nini? Mbona watu wanaenda Liti hawalalamiki? Mbona CCM Kirumba hawalalamiki? Pale tu. Kwa hiyo sisi tunaomba mamlaka, kwa sababu mpira huu uko chini ya TFF. Hebu wafanye uchunguzi. Nini kinaendelea kwenye ule uwanja? Shehe, mimi nimeona ile mechi ya Yanga dakika ya 60 tu. Yule Pacome akitema mate shekhe chini hayafiki.
Yanaishia begani mpaka yatelezee chini. Kona kazi ilikuwepo. Kazi ilikuwepo. Kwa hiyo sisi tunawaomba mamlaka wawe makini na hivi viwanja, wasimamizi wa viwanja. Kuna kitu sio kizuri kinaendelea. Kuna kitu sio kizuri kinaendelea. Lakini imekuwa Simba na Yanga wanalaumiwa kuhusu waamuzi. Hasa Simba, Simba inabebwa jamani. Lakini hata hizi timu ndogo zinaumizwa. Ni mechi ya pili mfululizo Ken Gold wanadhulumiwa ubingwa wao, ushindi wao. Wanadhulumiwa. Sasa hii sio sawa sawa. Sasa TFF wako wapi? Bodi ya ligi wako wapi? Nani anayepanga hawa waamuzi washenzi? Nani anawapanga? Yaani jana mtu anapiga kichwa, refa anaweka penalti. Huu ni mpira wa sayari gani? Halafu yule refari anatoka tu. TFF na serikali yetu kwa ujumla. Haya mambo yasipotazamwa, ipo siku mtasababisha maafa viwanjani. Mtu hawezi kukubali timu yake ishuke daraja. Atasema liwalo na liwe. Mnataka watu wafike huko? Yule mwamuzi mpuzi kabisa yule alichezesha mechi jana. Mwamuzi kama yule ashukuriwe Mungu sikuwa uwanjani, ningempiga sana makofi jana. Mshenzi yule. Mtu anapiga kichwa. Hizi ni timu ndogo zimepanda daraja. Zinategemea kuona huku juu kuna fair. Huku juu Ken Gold ni kama vile wanaambiwa nyinyi hatuwataki kwenye ligi. Wanadhulumiwa kila mechi. Kila mechi wanadhulumiwa. Wamejitafuta, wameweka hela zao dirisha dogo, wamesajili. Sasa hivi yani timu ikienda kucheza na Ken Gold ina uhakika wa kushinda. Sasa hawa marefa kama ni wenda wazimu waondolewe kwenye hifadhi.
Tena wanashinda ugenini.
Ugenini. Hawa marefa kama ni wenda wazimu waondolewe, kwa sababu vinginevyo hatuwezi kuchezeshwa na vichaa. Unajua kuna wakati nilisema ukimwangalia refa anavyochezesha hata uulizi huyu amepewa rushwa. Yaani wewe ukimuona tu unaiona rushwa ile mambo anayoyafanya. Huulizi. Sasa kama yule refa yule aliyechezesha mechi ya Ken Gold, mimi sio mshabiki wa Ken Gold, lakini nimeona mpira. Yaani unawezaje kuniambia yule akupewa hela? Yaani wewe unawezaje kuniambia hivyo? Mimi ni mwehu. Yaani mtu nimemuona kabisa mtu anapiga hapa tena utosi. Anasema penalti. Yule refa ni mpumbavu, sikuwahi kuona aisee. Kwa hiyo hii inadidimiza mpira. Lakini pia juhudi za rais kuwekeza kwenye mpira zinafifishwa na vitu kama hivi. Mimi hawa watu naweza kusema wanayemhujumu sio Karia peke yake. Wanamhujumu rais wa nchi ambaye tangu ameingia amekuwa anawekeza kwenye hii michezo. Anatoa fedha yake. Wakati mwingine fedha inakuwa sio ya serikali, ni ya kwake. Ndio maana anasema goli la mama. Goli la mama usizani ni hela ambayo inatoka sijui serikalini, ni mama kwa upendo wake anaweka pale, watoto wangu wajitume, waongeze viwango, nchi yetu iende kimataifa. Unaenda kukutana na mwehu anasema utosi ni mkono. Mama akiona vile vitu ataendelea kuwekeza. Kwa hiyo hata huyu mwenye Ken Gold ni mtu tu anamiliki ile timu, ameweka hela yake nyingi kwenye ile timu, maana yake ni mwekezaji. Badala ya kumtia moyo na wengine waone huku kwenye mpira tuwekeze, leo hii ameweka hela zake, anaona mnachomfanyia, hasikii TFF wanakemea, hasikii bodi ya ligi wanakemea. Huyu mtu anawezaje kuendelea kuwekeza hapo? Kwa hiyo lazima TFF, hasa rais wetu Karia amefanya makubwa sana kwenye mpira. Mengine unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Karia amefanya maajabu makubwa kwenye mpira wetu. Lakini kuna eneo wako wasaidizi wake wanamwangusha kwa makusudi, hasa eneo la waamuzi. Lakini eneo lingine ni wasimamizi wa viwanja, kama yule meneja wa Isamuhyo, yule achunguzwe. Hawa watu wanapaswa kuchunguzwa kwa karibu. Kwa nini timu haziingii vyumbani? Liwe ni swali ambalo rais wa TFF anajiuliza kwamba hawa ni wehu, yani wamechanganyikiwa. Lakini watu wana madaktari, daktari anaingia anawaambia jamani, hewa sio rafiki. Sasa daktari kwambia hewa sio rafiki, wewe utakuwa unaogopa kuwapa bodi ya ligi faini yao ya milioni 2. Tutawapa faini zao, tutakaa nje. Sio busara watu kukaa nje. Rais alifanyie kazi, lakini kupitia michezo hii marefari wachunguzwe. Marefari wa Tanzania wachunguzwe. Kuna kitu kinaendelea nyuma. Naona kama kuna vipande 30 vya fedha huko nyuma yao. Yeah.
Shukrani sana.
Asanteni.